Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Kuna nini Kenya? Hili ni swali ambalo hitmakers watatu wa Tanzania wanaweza wakawa na majibu mazuri zaidi. Alikiba, Diamond Platnumz na Benpol wamefuata huba katika ardhi ya Uhuru Kenyatta na mioyo yao imeonekana kutulia haswa. Alikiba aliangukia kwenye penzi la mrembo wa Mombasa, Amina. Hakutaka kupoteza muda, akatangaza ndoa na Aprili 19 Ali akabadilisha status na kuwa mume wa mtu. Wanawake wote wa Bongo waliowahi kuwa na uhusiano nao na wengine kumzalia watoto hawakupata bahati hiyo, ikaangukia kwa Mkenya Bi Amina. Ali na Amina sasa wanaishi maisha ya raha mustarehe. Hasimu wake Ali, Diamond Platnumz, naye amefuata baada ya kuachana na Mganda Zari the Boss Lady pamoja na kuvunjika kwa uhusiano wake wa siri lakini wa miaka mingi na Hamisa Mobetto. Hitmaker huyo naye jicho lake limetua nchini Kenya. Yeye ameukabidhi moyo wake kwa mrembo Tanasha ambaye kwa sasa ni mtangazaji wa kituo cha radio cha NRG cha Nairobi. Diamond hahemi kwa mrembo huyu na umbali sio kikwazo kwao tena. Siku za hivi karibuni Tanasha amekuwa akikwea pipa kuja Tanzania kumsindikiza boyfriend wake kwenye baadhi ya show za Wasafi Festival. In fact, Tanasha ndiye msichana pekee ambaye amepata fursa ya kuvinjari na Diamond kwenye swimming pool iliyopo kwenye jumba lake la kifahari ambalo alihamia na kuishi miezi ya hivi karibuni. Diamond ameshatangaza kuwa Februari 14 mwakani kwenye Valentine's Day anachukua jiko, na wengine wanaamini kuwa Tanasha anaweza kuwa Mrs. Naseeb Abdul. Kama ilivyo kwa Ali, Diamond anazipeleka ng'ombe Kenya. Kunani Kenya? Benpol naye hachezi mbali. Siku za hivi karibuni safari za Kenya hazeshi. Mguu wake huo hadi kwa mrembo aitwaye Anelsa Muigai, binti wa bilionea Tabitha Mukami Muigai Karanja, ambaye ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Keroche Breweries. Hiyo ni kampuni ya kwanza ya bia nchini Kenya inayomilikiwa na mzawa na ambayo imechukua 20% za bia zinazonyweka nchini humo. Pamoja na mama yake kuwa ni bilionea, Anelsa pia ana makampuni yake mwenyewe ikiwemo Executive Stillwater inayotengeneza maji yenye muonekano wa kifahari. Anelsa na Benpol wote wameshathibitisha uhusiano wao. Hivi karibuni Anelsa alimtambulisha Ben kama baby daddy na kukiri kuwa anampenda kuliko maelezo. Kwenye mahojiano yake na Lil Ommy wiki kadhaa zilizopita, Benpol naye alimuelezea Anelsa kuwa ni mrembo na anampenda kweli kweli. Hata hivyo, bado ni ngumu kujua kama uhusiano huu utaelekea kuwa ndoa kama ilivyo kwa Alikiba au kama Diamond anavyoelekea kufanya. Swali bado ni lile lile, kunani Kenya? Labda wewe.